Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Somo letu linasema upendo usiopimika, lakini tutaziangalia faida za upendo usiopimika. Sote tunafahamu kuhusiana na upendo, si ndio? Tunaposema upendo una maana gani? Unaposikia neno upendo kwako, ni kitu ambacho sio kigeni, ambacho inawezekana unakifanya ama ukifanya. Lakini kwa ufupi tu, kwa tafsiri nyepesi, upendo ni kitendo cha kuonyesha hisia za utofauti ndani kwa mtu au kitu au mnyama mwingine, na hisia hizo zina majibu ya kuridhishwa, kumkubali, kumhurumia mtu huyo. Wewe unaweza ukampenda mtu kwa kumkubali, unaweza ukampenda mtu kwa kumhurumia ama umeridhishwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo tunaweza tukaangalia katika nyanja kuu tatu. Kuna upendo wa mume na mke, lakini tuna upendo wa ndugu na jamaa, lakini tuna upendo wa agape. Hapa ndipo ambapo tutabezi. Tutasema upendo wa agape ni upendo usiopimika. Kwa uono wa mawazo yako huwezi kuupima, maana aliushusha katika ile bustani ya Eden. Bwana asifiwe. Kwa hapa tutaangalia upendo wa mume na mke, lakini tutaangalia upendo wa ndugu na jamaa, lakini tutaangalia upendo wa agape. Bwana asifiwe. Sasa tunapoongelea habari ya upendo, tunaongelea swala zima la hisia. Unapokuwa na hisia ndizo zinazokupelekea wewe kumpenda mtu ama kupenda kitu. Bila hisia huwezi kufanya hivyo vyote. Lakini upendo ambao tunaongelea sasa, ambao ni upendo wa agape, ni upendo ambao Mungu aliushusha katika ile bustani ya Eden. Akasema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano. Wakaona sio vema, wakamfanya mtu ili amweke katika ile bustani. Adamu na Eva wakaumbwa. Kama isingekuwa ni upendo, Mungu asingefanya hivyo. Maana yake ni kwamba ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, uumbaji wa Mungu umeanza katika ile sura ya kwanza, lakini katika ile siku ya sita Mungu akamuumba mwanadamu. Aliumba kila kitu. Aliweka bahari, aliweka wanyama wazuri, aliweka maji, kila kitu alikiweka katika uso wa dunia. Na baadaye akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akapata kuvimiliki na kuvitawala. Maana yake ni kwamba pasipo upendo wao asingeweza kufanya. Na maana katika upendo wao wakajitenga na kusema kwamba tunapaswa kumweka mwanadamu katika hii bustani ili akapate kutawala, akapate kuenenda. Ndipo tunamwona Adamu na Hawa wakiwepo katika ile bustani. Maana yake ni kwamba mimi na wewe katika Biblia tuliumbwa katika ule mfano na kuweka katika ile bustani ya Eden kupitia Adamu na Hawa. Bwana asifiwe. Tunasemaje upendo usiopimika? Upendo usiopimika hapa ni Mungu alimpenda mwanadamu akamshusha ili akapate kumwabudu, akapate kusimamia kila ambacho Mungu amekiweka katika dunia. Bwana asifiwe. Akapate kuvitawala vyote alivyoviumba ili yeye awe na fahari. Kwa fahari ya Mungu ni kuona ya kwamba kile alichokiumba kinafanya kazi. Kama yeye ni baba upendo, maana yake ni kwamba aliweka upendo kwetu, aliweka upendo kwako, aliweka upendo kwangu. Ndio maana tunasema tuna upendo wa ndugu waliozaliwa tumbo moja, upendo wa mume na mke, watu waliokutana ambao sio tumbo moja. Lakini kuna upendo wa agape, ni upendo usiopimika ulioshushwa katika ile bustani ya Eden ili sisi tukapate kumwabudu Mungu. Nini maana ya upendo usiopimika? Upendo usiopimika ni kipimo ambacho Mungu alitupenda ama anatupenda pasipo upendeleo wowote kutoka kwa mwanadamu. Tukisoma kile kitabu cha Mtomba, mtu mmoja awe msomaji, Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 8. Na mwingine atasoma ile Yohana 4:19-21. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 8. Tapata msomaji hapo?
Waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 14 mstari sura ya 13 mstari wa 4 inasema, upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli.
Sura ya 13.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, ustahimili yote, ustahimili yote. Mstari wa 8. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika. Zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Amina. Yohana sura ya 4 mstari wa 19 na 21. Yohana 4:19-21.
Yohana sura 4 mstari wa 19 inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii.
Yohana 4:19-21.
Yohana sura ya 4 mstari wa 19.
Samahani. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Sorry. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 19 inasema, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. 21. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Haleluya. Hapo tunaona tabia za upendo usiopimika. Maanake ni kwamba katika chuki hakuna upendo. Tunaelewa mapendo? Katika chuki hakuna, ndio kinyume chake ni kwamba unaposhindwa kumpenda mtu utamchukia. Kwa hiyo utamchukia kwa sababu zako wewe. Lakini tunapoongelea upendo usiopimika, maana yake ni kuwa hakuna kipimo cha kuondoa upendo wa Mungu kwetu hadi pale atakapobadilisha yeye na sio sisi. Kwa Mungu yeye ndo ana maamuzi. Lakini haya maamuzi kwa sababu ametupa utashi wa kimungu, anatuhitaji sisi tupendane. Tupendane sisi kama ndugu, tupendane kama watoto wake, pasipo kuondoa nadharia ya upendo, pasipo kuchuja ule upendo ambao yeye anautaka. Maana yake unapopungua ama unapoondoa upendo, chuki utawala, na baada ya chuki utawala kuja, maana yake udhalimu, dhambi itakuja, dhambi itakujia, utatenda kinyume na yale ambayo Mungu anayataka. Utatenda katika namna yako wewe ambayo itakuwa ni namna ya kishetani. Sasa katika faida za upendo usiopimika tunaziona katika hivyo vitabu vilivyopita. Anakuambia katika kitabu cha Wakorintho hiyo sura ya kwanza mstari wa kwanza 13 hadi 4 8, tunaziona faida za upendo usiopimika. Maana yake ni kuwa kuna faida katika upendo wa Mungu tukiwa katika misingi ya neno la Mungu. Tunaweza tukaziangalia faida za upendo usiopimika ambao tunaongelea ni upendo wa agape. Cha kwanza, upendo. Katika upendo tunapata neno uvumilivu. Ukiwa na chuki huwezi kuvumilia. Ni kweli?
Maana Ibilisi anakuwa amekujia katika kifua chako, lakini ndani ya upendo utavumilia, kwa sababu utakuwa na tumaini ya kwamba katika jambo hili ninapaswa kuwa na subira, ninapaswa kuvumilia, naye Mungu ataniongoza, kama ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha yetu, kwamba Yesu Kristo alipokufa akasema, sitawacha yatima, bali nitawachia Roho Mtakatifu ambaye tupo naye, ambaye ndiye daraja letu sisi kufika kwa Mungu. Sasa katika faida hizi ambazo kanisa ama Mkristo unapaswa kuzijua ni kwamba katika upendo usiopimika ambao ni upendo wa kimungu kuna uvumilivu. Unapaswa kuvumilia katika nyakati zako, katika nyakati za raha, katika nyakati za tabu, unapaswa kuvumilia, kwa sababu Mungu ndiye anatakaye kujibu, sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukupa jawabu la muda mfupi tu kwamba hapa tunakuwa tufanye 1 2 3, lakini Mungu anakupa jawabu la kuburudisha nafsi yako, la kuifanya nafsi yako ifarijike. Lakini pia upendo usiopimika hauoni uchungu wowote unapotaka kufanya jambo, unapotaka kufanya maamuzi, unapotaka kusimamia kitu, hauoni uchungu wowote. Kwa nini? Hii ni faida mojawapo ya upendo usiopimika ambao Mungu alituumba nayo sisi wanadamu. Alimpa Adamu katika ile bustani, aliuweka kwake, akasema zaeni, wakaongezeka, wakawa wengi, tukawa nasi tupo sasa. Maana yake ni kwamba hakuna uchungu katika upendo. Pale ambapo kuna uchungu katika upendo ni ubatili, sio upendo, bali ni Ibilisi anakuwa yupo katika kazi, akitenda kazi, kwa sababu Ibilisi ana nguvu. Ibilisi ana nguvu. Usifikirie kwamba tunaposema Mungu ana nguvu, Ibilisi ana nguvu. No, Ibilisi ana nguvu, lakini mwenye mamlaka ya kutiisha na kuondoa nguvu ya Ibilisi ni Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa na upendo usiopimika ambao ni upendo wa kimungu, huwezi kuona uchungu wa jambo lolote lile ambalo unahisi kwamba nikilifanya hili jambo litaleta madhara. Huwezi kuumia. Lakini pia upendo haupungui kwako. Bwana asifiwe. Tumesema tunapaswa kuvumilia, hatupaswi kuona uchungu, lakini unapokuwa na upendo wa kimungu hautapungua kwako, maana utakuongoza katika maisha yako. Maana yake ni kwamba chochote kile utakachokuwa ukikifanya, tukiangalia kuna mfano ambao nimeuruka hapa. Tunakumbuka kipindi cha Hamani pamoja na Esther. Esther alikuwa na uvumilivu, akasema nitafika katika ile madhabahu, nitafika katika ile hekalu na kumwambia mfalme ya kwamba Hamani ametenda ndivyo sivyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Esther aliomba, Esther alifunga, na Hamani akatiwa hatiani. Alivumilia, akasubiria ili Mungu akapate kushughulika na Hamani. Lakini pia upendo usiopimika hauhesabu mabaya. Hii ni tofauti ya namna ambavyo unaweza ukamkosea mtu. Unaweza ukamkosea mtu ukaanza kuhesabu, siku fulani nimekukosea, mwaka fulani nilitenda jambo baya, ukamsengenya mtu. Unaweza kuona kumbukumbu hiyo, si ndio? Lakini Mungu anatukumbusha kwamba upendo ambao ameushusha katika maisha yetu haupaswi kuhesabu mabaya ya mtu. Pale unapohesabu mabaya, upendo wa Mungu unatoweka kwako na baraka za Mungu zinajitenga na wewe, kwa sababu huwezi ukahesabu mabaya ya mtu kisha ukamwambia, ukapiga goti mbele za Mungu ukamwambia, Baba naomba unibariki, Baba naomba utende hiki. Mungu hatakusikia mpaka utakapobadilisha hatima ya kile ambacho unakifikiria na kukiwaza, kwamba hatupaswi kuhesabiana mabaya kama ambavyo Mungu yeye atuhesabii. Ili upendo ufanye kazi na ili uweze kuhesabu, ili uweze kuyaondoa yale mabaya ya mtu yaliyo katika nafsi yako, jibu ni moja tu, unapaswa kusamehe. Na unaposamehe, maana yake ule upendo ambao Mungu ameweka kwako unakuwa unafanya kazi na baraka za Mungu zitaachiliwa katika maisha yako. Kwa nini? Utakuwa ni mtu ambaye nafsi yako itakuwa na amani, nafsi yako itakuwa na amani na kila mtu ambaye Atakuhitaji, mwenye msaada. Leo tumekuwa na changamoto nyingi. Inawezekana hujawahi kukutana na changamoto hiyo kwamba hapa Dar es Salaam kuna mambo mengi sana. Unaweza ukatembea sehemu nyingi. Naongelea sasa kwenye migawa, siongelee kwenye hivi vibanda vya huko mtaani, naongelea kwenye migawa sasa ya mjini. Mnapita, anapita mtu mnapata chakula, anapita mtu anatembea kama kilema, anakuja na kuomba fedha. Mimi hiyo ishanikuta maeneo ya Keko, akatuambia anaomba fedha kwa ajili ya kula. Tukamwambia nenda pale wekani, sisi tutalipa. Akasema mimi sio mpumbavu kuja kukuomba pesa, mimi nipo kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana ukisikia mkoani huko watu wanakuambia hii ndio Dar es Salaam. Akili wapi? Wauni ni wengi, kila mtu ana akili yake ya kuishi. Sasa fikiria, yule ni mama mtu mzima, tena ana nyumba za kupanga na kazi yake ni kuzunguka kwenye migahawa. Naomba anaweza akakutajia kiasi, akaangalia tu, wewe umekula shilingi 10,000 hapa, naomba 5,000. Anacheza na akili za watu. Lakini mwisho wa siku tuliambulia matusi, tukamwambia hapana, tuweze kukupa pesa. Alitutukana sana. Bwana asifiwe. Lakini yule mtu angekuwa na upendo, amekuja kwa upendo kwamba samahani, nina shida ya 1 2 3. Ni kweli nahitaji chakula, lakini hiyo fedha mimi ukinipatia itanisaidia. Unaweza kuingiwa na huruma ukampa. Kipindi kuna recreation hapo juu, nadhani wengi mnaikumbuka, si ndio? Magereza. Alikuja dada ana akili haziko sawa, lakini baadaye tukaambiwa na wale maskari, yule ana akili sawa, yupo kazini. Kwa hiyo mkimnyima pesa anajifanya kwamba ni mweu, anawatukana. Sasa ukijawa na hasira ukapanic, ule upendo ukaondoka, unaweza ukamjibu vibaya. Kwa kila mtu hapa mjini afai kusaidiwa. Kuna watu wanafaa kusaidiwa kutokana na mazingira yao. Siku hizi hata ombaomba ambao wamekaa kwenye vibaskeli, unakuta wengine ni watu wazima tu, ni mzima tu. Mtu amekunja mguu, ni mzima kabisa, lakini yupo katika kazi yake. Ndio maana hapa mjini wanasema kwamba kila mtu afanye kazi yake. Sasa unakuta mtu ana nguvu zake, ana uwezo wa kufikiri, ana nguvu, ana nishati ambayo inaweza kumsaidia kufanya kazi, lakini anafanya kinyume na matakwa ya Mungu. Kwa sababu kama unaweza ukaomba fedha kwa uongo, ukadanganya na ukapewa, itakuwa ni tabia yako, utaenenda hivyo. Lakini ipo siku utatambua yale kuwa ni makosa. Na watu wengine wamewafanya kuwa mitaji. Mtu anakuwa ni yatima lakini anafanya kuwa mtaji kwa sababu labda ana akili, ana shida ya akili, kwamba tutamtumia huyu, tutamtembeza ili tupate fedha. Watu wanatoka katika ule upendo wa kimungu, wanasema kutokana na shida ulionayo tutakutumia ili sisi tupate fedha. Kwa hiyo ni wanadamu namna ambavyo wakati mwingine wanakengeuka kwa kufikiri kwamba kutenda vile ni haki ama ni sawa. Tukiendelea kusoma katika faida za upendo usiopimika, tunaambiwa kwamba upendo huo haujivuni. Tizama wale wanaojiona ni bora kuliko wengine. Wakati Ukristo ni kutokujivuna kwa namna yoyote ili Mungu akutumie. Kwa hiyo hupaswi kujivuna kwa chochote kile ulicho nacho. Uwe na fedha, usio na fedha, uwe na chochote kile, hupaswi kujivuna. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano na akatupulizia pumzi ya uhai akatuweka sisi. Wewe leo jitihada zako ama nguvu zako unapumua. Kuna watu wanaumwa wanateseka. Kuna watu wanatafuta maisha, kuna watu wanatafuta ahueni ya maisha lakini hawaioni, lakini hawajakata tamaa. Wewe unajivuna kwa kitu gani? Unajivuna kwa uzuri ulionao? Unajivuna kwa fedha ulionao? Unajivuna kwa kitu gani? Mambo upendo hakujivuni. Maana yake ni kwamba ili tuishi katika upendo usiopimika wa kimungu, hupaswi kujivuna kwa chochote kile. Hupaswi kujivuna kwa chochote. Ukitazama kuna wimbo ambao umeimbwa hapa, Na Antiokia, wanasema siku zote siku zangu za kuishi sio nyingi, si ndio? Namtolea maisha yangu nani? Mungu, si ndio? Maisha yako unapaswa kumtolea Mungu, sio mwanadamu. Kwa sababu hata kusudi la kuzaliwa kwako sio kusudi ambalo liko kwangu. Kuna watumishi wengi wanamtumikia Mungu, lakini ukiwauliza kila mmoja na historia yake kwamba nimefika hapa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Watu wengine walikuwa ni wachawi, wachawi wakubwa, lakini wanakaa wanamsimulia Mungu, wanatoa shuhuda zao kwamba hakuna faida tuliyopata, tulipoteza muda, tuliua watu, tulitesa watu, hakuna faida. Faida pekee ni kwa mezani pa Mungu. Faida pekee ni kuketi mezani pa Mungu, ndio faida pekee ambayo utakuwa nayo. Sasa kama maisha yetu tunamkabidhi Mungu, tuna haja gani ya kujivuna? Tuna haja gani ya kushindwa kuwa na subira? Tuna haja gani ya kupunguza upendo kwetu sisi kwa sisi? Hii sio kwa mke na mume, kwetu sisi kwa sisi. Sisi ni kanisa na kanisa linatakiwa liwe na umoja. Hatuwezi kupata umoja bila kuwa na upendo. Haipo. Leo hii machangizo yatakuja, tunatoa hiki, tunafanya hiki, bila upendo na umoja hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi. Maana utajiangalia wewe. Kwa asili mwanadamu ana umimi, selfish. Fulani hajatoa na mimi sitoi. Kumbe sivyo. Unapaswa utoe wewe kwa namna ambavyo Mungu amekubariki. Usiangalie fulani anatoa kiasi gani. Toa wewe ambapo Mungu amekubariki. Kwa sababu katika utoaji ndiko kuna faida. Katika utoaji ndiko kuna baraka. Usiseme mimi namtolea Mungu tu, mimi huwa namtolea Mungu 1000 tu kwa mwaka mzima. Je, Mungu anakubariki kwa shilingi 1000 tu kila siku? Sio kweli. Kwa wakati mwingine tunaweka mazoea katika vitu. Tunaweka mazoea hata katika kumtolea Mungu. Kwamba hili ni changizo linapita, tunatoa 1000 tu. Kumbe sadaka yako ilikuwa ni muhimu kufanya jambo fulani. Ndio maana Mungu anatuambia kwamba tumjaribuni basi kwa matoleo. Kuna nguvu katika matoleo. Mtolee Mungu. Mtolee Mungu zaka, mtolee Mungu shukrani. Kisha mwambie Mungu, katika sadaka hii niliyokutolea Mungu, Baba nibariki. Hatoacha kukujibu. Tega sikio kwako, hatoacha kukujibu. Bwana asifiwe. Mungu anapaswa kutusaidia kwa kila kitu, lakini sisi tunapaswa kuenenda katika misingi ambayo Mungu ataweza kutusaidia. Kama utakuwa katika misingi ambayo Mungu hawezi kukusaidia, hawezi kukusaidia, na itakuwa wewe rahisi kuingia katika dhambi. Tunaweza tukawa tunafurahi, tunacheka pamoja, lakini upendo wa Mungu kwako haupo. Hauna uvumilivu, hauna subira, una uchungu muda wote, unahesabu mabaya ya watu, huwezi kufanikiwa. Muda wote wewe unajivuna kwamba unajua vitu, unawatambia watu bila mimi hatuwezi chochote. No. Bwana asifiwe sana. Hem, tutizame zile pyramids ambazo ziko Misri. Zile jinsi pyramids zilivyosimama. Afu naambiwa Goliath alikuwa ni mtu mwenye miraba minne. Nani ambaye ana miraba minne hapa? Hayupo. Hata ukimwangalia jirani yako, ndivyo ambavyo Mungu amemuumba. Mungu ametuumba kwa mifano tofauti. Kuna wanene, kuna wembamba. Kwa ndivyo ambavyo Mungu ametuumba. Sasa tizama wale watu walivyofanya kazi kama watumwa. Wakajenga yale mapiramidi yakasimama pale kwa nguvu zao. Miaka hiyo walikuwa wanafanya kwa oda, walikuwa wanafanya kwa kushurutishwa. Ilikuwa ni lazima wafanye. Iwe unajua ama hujui utafanya. Lakini leo hii wanadamu tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunajivuna. Tunakosa subira. Tunajiona kwamba sisi tunaweza. Lakini nakwambia ukweli, bila Mungu wewe huwezi. Wewe sio chochote bila Mungu. Ndio maana tunaimba. Ndio maana tunapiga magoti. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unaenda kupumzika wapi? Utapumzika kwa Baba. Utapumzika kwa Mungu.
Utaomba kwa Mungu naye atakujibu, ila kwa imani ndiyo atakujibu. Pasipo imani hakuna linalowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea upendo usiopimika, ile nguvu iliyopo katika upendo usiopimika ya kimungu ndiyo inatufanya sisi tuishi kwa kuvumilia, tuwavumilie watu, tusione uchungu, tusihesabu mabaya, tusijivune. Je, tunawezaje kukaa na upendo usiopimika? Kwa kutii na kulishika neno lake kwa upendo. Maana katika utii kuna baraka. Maana katika utii kuna baraka, kuna ulinzi, kuna kuongezewa nguvu. Mungu ametupa pendo, anasema mimi ni pendo, Mungu ni pendo. Lakini yeye ndiye aliyetuchagua, anasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi. Hatukumchagua yeye, lakini yeye alituchagua sisi, akatuumba. Maana yake ni kwamba ana mandate katika maisha yetu, anatucontrol sisi katika maisha yetu. Yeye ndo anaweza kuamua wewe ubarikiwe kwa muda huu, na yeye ndo anaweza kuamua kwamba kwa sasa sitaweza kubarikiwa, ila muda sahihi utafika nawe utabarikiwa. Je, tunawezaje kukaa na upendo huu usiopimika? Tumesema kwa kutii na kulishika neno lake. Kwa kutii na kulishika neno lake. Katika utii tunapata baraka, tunapata ulinzi, tunaongezewa nguvu. Sote tunatambua kwamba hakuna mwanadamu hapa ambaye hajawahi kuumwa, si ndio? Watoto wanazaliwa, wengine wanazaliwa wanaumwa. Leo hii unaweza kuwa na nguvu ya kucheza, kuimba, lakini utafika muda hutaweza kufanya hivyo. Lakini wale ambao wenye nguvu watafanya hivyo. Sasa maana yake ni kwamba tunapokuwa katika pendo kuu la Kristo tutapata baraka, tutapata ulinzi, tutaongezewa nguvu. Mungu huwaongezea nguvu wazimiao. Bwana asifiwe. Na hapa ni tafsiri fupi tu kwamba sio kuzimia tu, pale ambapo wewe umekwama, ambapo unahisi akili yangu haiwezi, sina namna yoyote ya kufanikiwa, pale ndipo Mungu ambapo yeye anatenda na kufanya. Mungu ana majawabu ya kila mahitaji tuliyo nayo katika maisha yetu. Kwa hiyo usichukulie kawaida kuwa katika kanisa, usichukulie kawaida kuwa Mkristo. Na Ukristo sio upole. Ukristo ni kusimamia kweli ya Kristo, sio upole. Na Ukristo sio kuogopa. Kuna Wakristo linaweza likatokea jambo ukamwambia unaweza ukalisema, akakwambia sitaweza, ninahofia maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikufa pale msalabani, alihofia maisha ya mwanadamu? Aligongomewa pale msalabani, damu na maji vikatiririka. Je, alihofia nini katika maisha yako? Hakuna alichohofia. Maana yake ni kwamba katika Ukristo wetu hatupaswi kuwa wapole. Katika Ukristo wetu hatupaswi kuwa waoga. Pale kweli inapotakiwa tunapaswa kunyoosha na kusema kweli. Biblia inasemaje kuhusu kweli? Faida nyingi sana za kusema kweli. Maana yake ni kwamba utakuweka huru, ukweli ule utakutofautisha wewe na wasio wa kweli. Ndio kitu pekee ambacho unaweza kukiona. Lakini pia upendo huu unaweza ukakaa katika maisha yetu kwa kuishi kwa kufuata taratibu zake zote anazozitaka. Ukisoma kuna kipengele hapa, tunamkumbuka Ayubu. Ukisoma Ayubu ile sura ya 42 na ule mstari wa 10 kwamba Ayubu ule utajiri aliokuwa nao ulirejea mara mbili. Dhoruba ile ambayo aliipitia, mali kupotea, marafiki kuondoka, lakini Mungu alimletea utajiri mara mbili. Maana nini? Katika Ayubu tunajifunza Cha kwanza alitulia katika matatizo, kisha akamwomba Mungu. Mungu akampa uvumilivu kwamba nitakupitisha. Akavuka, na baada ya kuvuka akapewa taji, akarudishiwa utajiri wake mara mbili. Hivyo hivyo katika maisha yetu leo, wewe unaweza ukakata tamaa na kukosa tumaini kwamba wanadamu hawanipendi, nimeshindwa kusaidiwa. Lakini wewe ukiweka tumaini kwa Mungu kwamba Mungu, inawezekana siwezi kusaidiwa kutokana na nafasi niliyo nayo, siwezi kusaidiwa kwa sababu labda unaniona mimi ni sifai, lakini naomba wewe unisaidie. Piga magoti, sali, omba. Mungu atanyanyua watu wa kukusaidia wewe katika shida na taabu zako. Ndivyo ambavyo Ayubu kilichomtokea, alivumilia, akapitia mateso, lakini Mungu alimrejeshea katika utajiri wake. Lakini pia tunawezaje kukaa na upendo? Ni kwa kuishi na kufuata taratibu zake zote anazozitaka. Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12, tukisoma Waefeso 4:15, tumepewa taratibu tuzifuate. Mungu hawezi kukuwekea upendo alafu akakuacha bila kuwa na taratibu. Ndiyo maana tuna taratibu. Antiokia pia hapo wameimba kwamba kila mamlaka iheshimiwe. Maana yake ni kwamba uongozi unapaswa kuheshimiwa. Kinyume na hapo hautakuwa uongozi. Kuishi bila kufuata utaratibu maana yake ni kwamba tutakuwa tunaukataa ule upendo ambao Mungu anatuhitaji sisi tuishi nao. Mungu atusaidie sana, kwa sababu tukizishika amri zake na kuziishi amri zake, sisi tutapona. Wewe utapona katika shida zako. Tumaini pekee linalokufanya wewe uje kanisani, wakati mwingine sio mahubiri, wakati mwingine ni kusikiliza hata nyimbo, wewe ukahubiriwa. Kuna watu wanatoka machozi wakati ibada inaendelea. Wewe huwezi kujua nini Mungu anashughulika naye, ni kitu gani Mungu ambacho amekiweka katika maisha yake. Kuna jaribu ambalo alipitia, alifeli, alishindwa, hakuna ambaye aliweza kumsaidia, lakini Mungu akamvusha. Anashindwa namna ya kusema, anabubujika tu machozi, hawezi kukusimulia, lakini anatokwa na machozi ya furaha kwa kuashiria kwamba hakuna kama Mungu. Na kama hakuna kama Mungu, maana yake kimbilio letu liko kwake, mafanikio yetu yako kwake. Vile ambavyo ametupa leo, vyote akiamua kuvichukua huwezi kuwa navyo. Ndio maana tunasema uhai ni bure, lakini wokovu ni kwa kila mwanadamu. Kama tunatambua hivyo, basi tunapaswa kuishi katika pendo kuu la Mungu Baba ambalo linatutaka sisi tuvumilie, linatupasa sisi tupendane, linatupasa sisi kuhurumiana. Nilisahau ile neno. Unaweza ukapendwa kwa kuhurumiwa, mtu akakuhurumia tu akakupenda. Kuna watu walihurumiwa, mwisho wa siku wakawa wakatengeneza familia. Yaani mtu anakutwa katika shida na hakuwahi kupata huo msaada, ametokea mtu akamsaidia. Pale ndo tunaporudi kwamba katika ule uvumilivu na kumwomba Mungu, Mungu atainua watu wakapate kukusaidia. Sisi tunakumbuka historia ya Washamu. Walikuwa ni wakoma wangapi tu kule ambao walikuwa wanatembea, lakini kile kishindo walijua hili ni jeshi kubwa linakuja kupigana nasi, wakaondoka wakaacha mali zote. Maana yake ni kwamba leo watu wanaweza wakakukataa, wakakupinga, na watu wengine wakaondoka katika maisha yako, lakini wapo walioitwa kwa ajili yako watakaokuja na kukuinua wewe. Sio wote watakukataa. Mungu ananyanyua watu, lakini anakuhitaji uishi katika taratibu zake, anakuhitaji uishi katika pendo kuu. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Ukisoma kitabu cha Zaburi, ukisoma kitabu cha Mithali, ametoa utaratibu katika maisha. Ametoa utaratibu wote katika maisha. Ni nini tufanye, nini tunatakiwa tuenende. Yeye Amezingatia hilo. Ndio maana anasema tuishi kwa kufuata taratibu zote. Ukisoma kwa Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12, Efeso 4:15, utaona utaratibu unaopaswa wewe kuishi ili upendo wako usipungue kwako, upendo wako usipungue katika kanisa, upendo wako usipungue katika jamii, upendo wako usipungue kwa ndugu, upendo wako usipungue kwa mke ama mume. Maana upendo wa Mungu hauchoshi na hauishi, lakini ghadhabu ya Mungu ni kali. Maana Mungu anaposhusha ghadhabu yake huwezi kubaki. Lakini pale pembeni Ibilisi amebaki, amekaa, anasema kazi zake yeye ni kuchinja, kuharibu na kuua. Kwa Ibilisi hana muda wa kukusubiria, ila anakushughulikia pale ambapo unakuwa umeanguka, pale ambapo unakuwa umepita katika njia zako. Hata kuua kiimani, hutalipenda neno, hutawapenda wa kwenu, hutawasikiliza hata wakikushauri kwamba rudi katika njia sahihi. Lakini utawasikiliza pale ambapo upendo wa Mungu uko nawe, Mungu yuko katikati yako. Baraka za Mungu zitakufuata siku zote za maisha yako. Lakini pia huu upendo usiopimika unatutahadharisha. Tukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza, Benja naomba nisome Yohana ya kwanza, Yohana sura ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili ule mstari wa 15 na 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili 15 17.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. 17. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Amen. Yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata dunia inapita. Ndio maana tunasema kutokuipenda dunia na mambo yake yote. Hapo tuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukaongelea. Unatamani kuwa na maisha fulani ama ufike katika level fulani, lakini hauweki jitihada za kufika kule. Mwisho wa siku ile tamaa inaweza kukupelekea katika kutenda kitu ambacho ni kinyume. Hasa labda tuongelee labda kwa makuzi ya vijana. Unafika chuo, Mungu kakujalia umepata bumu la kujikimu kula na vitu vidogo kama stationery. Lakini pale umemwona tu jirani anamiliki simu ya milioni 2. Sasa hebu tengeneza hiyo hesabu. Wewe unapokea kwa mwaka mathalan milioni 1 kama mwanafunzi, alafu unatamani milioni 2. Utaipata kirahisi? Wapendwa, utaipata kirahisi? Maana yake ni kwamba hutoipata kirahisi unless uitafute kwa kufanya biashara. Lakini hiyo pesa ya biashara nani kakupa? Huwezi kusema kwamba serikali inakupa shilingi 10,000 alafu unafanya biashara shilingi 9,000 unakula 1,000 ili baada ya mwaka mmoja utengeze milioni 2 ili ununue simu. Utakuwa unatudanganya tu. Lakini huko vyuoni ndio mambo ambayo yanatendeka ndivyo sivyo. Unatoka nyumbani Katoro Geita, Hujawahi kupendeza. Umefika mjini hapa una sweti tu, hujui perfume, hujui poda, umepewa bumu. Unavaa suruali zenye marinda, hujawahi kuvaa vesti, una soksi pea moja. Umefika Ubungo umekutana na wauza soksi bana 1000, eka chifu nayo tamaa. Umepewa shilingi 10,000, matumizi tu kwa siku, sio chakula 6,000. Mwisho wa siku wanakimbilia fellowship, wanataka wafunge kubypass. Tamaa inawaka, unafika muda, mimi lazima nipate iPhone. Semester ya kwanza una sub 6, ukarudi fellowship kama baba, shughulika na sub. Kumbe wewe ulikuwa unashughulika na vitu, Mungu akashughulika navyo, ukafaulu. GPA kasoma 2.1, ukachomoka. Semester ya pili tamaa bado inaendelea kuwaka, tapataje simu? Hasa hapa naongelea wadada, maana huwezi kuwa mwanaume ukasema kwamba unatafuta simu ya milioni 2. Umekaa, mmeshauriana, njia umepewa, unaona wenzako tu wanafuatwa, magari yanapishana, V8 tu zinatoka kuwachukua. Bwana asifiwe. Wenzako wana simu. Mwisho wa siku utaingia katika dhambi. Kwamba hatuwezi kukupa simu mpaka tuzini, si ndio? Hatuwezi kukupa simu, inabidi usafirishe haya madawa kwenda Mwanza, tutakupa simu, tutakuhudumia kila kitu. Ibilisi ana nguvu na ana ushawishi, lakini ushawishi wake ni wa muda mfupi sana. Unashawishika, unapata kila kitu, unarudi nyumbani kwenu Katoro, mama anakushangaa umepiga makeup, saluni kila baada ya wiki unaenda, matumizi ya simu makubwa, unasema siwezi kukaa na simu, unanunua power bank, ikiisha unaweka tu, hutaki kupitwa. Hapo ndo tunakuja kwa kusema kutokuipenda dunia na mambo yake. Tafsiri ni fupi tu, unaweza ukafanikiwa ukamaliza hata chuo, lakini ukamaliza na mambo mengi, ukamaliza na magonjwa. Kuna watu wanamaliza vyuo wako addicted, washalevya, wanatumia madawa ili wapate status ya maisha nzuri, na kile ulichokuwa unakifanya Mungu amejitenga na wewe, amekuacha. Kila ulichokuwa unajaribu unaangukia katika dhambi, lakini yale uliyokuwa unayahitaji yote unayapata. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pointi yangu ieleweke ni kwamba dunia na mambo yake ni mengi sana. Ndio maana Mungu anatuadharisha kwamba ukiacha kuipenda dunia na mambo yake, wewe utaneemeka, sio kwa muda ule tu, hata kwa baadaye, hata ufaulu wako. Kwa sababu mimi sitarajii kwamba umefaulu vizuri. Wazazi wanategemea kwamba uendelee kufaulu vizuri, lakini mwisho wa siku wazazi wasikie kwamba wewe unafaulu, lakini unafaulu kawaida. Unarudi nyumbani, wazazi wanashtuka, umebadilika, hutaki Kuambiwa, hutaki kusemeshwa, unawaka tu muda wote. Wewe utaniambia nini? Nikikuomba pocha huwezi kunipa mama, ila nikipiga simu unapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi anaweza kukutumia kwenye miaka mitatu ama minne ukafanikiwa, lakini mzigo utakaobaki nao ni mkubwa sana katika maisha yako, maana utajuta. Ukikaa pembeni sasa, ukisikia habari za Mungu, unaanza kusema nilipoteza muda wangu chuo. Unaanza kusema ajira sizioni, wakati umejitia najisi wakati unasoma. Wakristo tunapaswa kutokuipenda dunia na mambo yake. Hii sio kwa wanafunzi, hii ni kwa kila mtu. Hii ni kwa kila Mkristo. Yaliyo mabaya tunapaswa kuyaacha. Tamaa yako itakupeleka katika shimo. Tamaa yako itakupeleka katika uangamivu, na mwisho wa siku Ibilisi atajitwalia watu wake. Tunapoelekea mwisho, upendo wa Kristo ama upendo usiopimika una manufaa katika maisha yako. Ewe Mkristo, tuzingatie kwamba kufanikiwa kwetu, kupata baraka, kupata ulinzi ni pale ambako tumekaa katika taratibu za kimungu, tumeishi kwa kufuata taratibu zake na mambo ya dunia yote kuyaacha, kwa maana hayana faida, yatakupeleka katika upotevu. Hayana faida kwa sababu yatakuletea shida, maana Ibilisi atakutumia ipasavyo. Mwisho wa siku unakuja mbele za Mungu unasema nimesurrender, umechoka. Bwana asifiwe. Watu wanasema mbona ni binti tu mdogo ameenda tu chuo, mbona unaonekana ni mzee? Umeenda chuo, umetoka kijijini kwenu, hujui ulevi, umekutana na mops zimekushauri, bumu linaingia leo, baada ya wiki huna. Umekuwa mlevi, unatumia mashisha manini. Baada ya miaka kadhaa watu watakuona wewe ni mzee, toka umekongoloka tu. Yaani mtu anakuangalia sasa, wewe una mchumba kweli? Ah, bado. Ushtuki. Mbona umezeeka sana wewe? Hakuna atakayeshughulika na wewe. Mtu na miaka 22, lakini mtu akikuangalia na kuona miaka 35. Nani anashughulika na wewe? Hakuna mwanaume ambaye anataka kutafuta mtu ambaye yuko, yani amechoka choka tu. Hayupo. Bwana asifiwe. Kama ni upendo wa Mungu, basi Mungu atakufikisha kwa yule mtu. Anasema basi umechoka sana, acha tu nikuchukue. Lakini hamna mtu ambaye anapenda kitu kibaya. Hayupo, hayupo. Hayupo. Hayupo anayependa kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka nyumbani unajiangalia, nimependeza sijapendeza? Si ndio? Si lazima ujikubali mwenyewe. Kabla mtu hajakukubali, lazima mtu wewe mwenyewe ujikubali. Upendo ambao Kristo ametupa, maana yake ni kwamba ni kujitunza vizuri. Tutaonekana mbele za watu vizuri pia. Si kwa kuchoka, si kwa kuonekana hufai, lakini utaonekana unapendeza machoni pa Mungu. Hata kama una kasoro, mtu atakuona atasema hapana, katika neema ya Mungu nakuona wewe kama ni mke. Wewe umekaa pale unasubiri miaka 5 uolewe, anakuja mtu. Si ndio? Lakini ukitoka katika kusudi lake, ukitoka katika mipango yake, umeipenda dunia sana na ukakubali kwamba hapana, Mungu naomba nibadilishe, kila kitu kinabadilika na kuwa upya. Tubadilike wapendwa, tusiwe wajivuni, tuwe na uvumilivu katika yote, tusiwe wepesi wa kujaji vitu, tusiwe wepesi wa kuona kwamba kilicho kwa mwenzangu hakifai ila changu kinafaa. Tukubali kubadilishwa, tukubali kufundishika. Hata Kristo anatufundisha kila wakati. Ndio maana Roho Mtakatifu yupo ili atufundishe, atuonye na kuturudisha katika ile kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Na hili ndio neno la Mungu. Tuishi kwa kuzitambua faida za upendo usiopimika. Upendo wako kwangu uwe sawa. Tunapokutana kanisani tuwe sawa. Tunapokutana katika daladala tuwe sawa. Tunapokutana katika matatizo tuwe sawa. Bwana asifiwe sana. Basi neema ya Mungu itujalie sisi sote tukapate kuenenda katika yote ambayo Mungu anahitaji tuenende. Tulishike neno lake ili baraka, ulinzi zikapate kuongezeka katika maisha yetu. Tukapate kuzifuata taratibu zote anazozihitaji na tusipende dunia, maana dunia itatupoteza. Kipekee zaidi namshukuru Mungu. Sikujitambulisha, lakini kwa wale ambao wanifahamu naitwa Mr. Edward Joshua Alon. Basi ni mume wa mke mmoja na mtoto mmoja. Lakini pia kipekee zaidi nitaomba nipate baraka zenu leo kwa sababu tarehe 27 mwezi wa 10, miaka 90 na kitu iliyopita mimi hapa kijana wa mzee Joshua nilizaliwa. Bwana asifiwe. Basi ilimpendeza Mungu na niliongea na mchungaji nikamwambia nitatamani sana siku yangu ya kuzaliwa niseme neno kupitia madhabahu hii. Alinikubalia, lakini haikuwa leo kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya mavuno. Lakini kutokana na nafasi tuliyopata ya ushiriki wa hafla ya Magomeni, akasema kijana katumike kwenye siku yako. Nami nashukuru kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.